Kwa majina naitwa Adnan Juma. Kwa majina ya M-Pesa ni Adnan Suleiman Juma, lakini maarufu ni Adnan Juma katika social media zote. Hiyo ni moja. Pili, ningependa kuchukua shukrani zangu zote kuzipatia hii Peace Tree Network kwa hili zoezi, maana ni zoezi zuri, ni zoezi kubwa, ni zoezi ambalo linaimarisha uongozi wa mwanamke kwa asilimia kubwa sana. Nikiwa kama kiongozi miongoni mwa viongozi ambao wako katika chama cha ODM, ningependa kusema hivi kwamba hili swala la uongozi kwa mwanamke hata sisi katika chama tumelizingatia pakubwa sana. Na ndiposa hata ukiangalia katika County Assembly, ODM nominated waheshimiwa, unapata kuna Imelda Nyakiti, yule wa kule Kinango Adija Ngala, alafu pia na mwingine vile vile, wako takriban watatu, kitu ambacho kinakudhihirishia wazi kwamba hiki chama chetu pia nacho kina support huu uongozi wa mwanamke katika jamii. Na vile vile nisingesahau kitu kimoja, mimi pia nikiwa kama miongoni mwa viongozi ambao wanaazimia uongozi katika mwaka wa 2027, kiti cha udiwani ama kiti cha uwakilishi wadi ama member of county assembly, ningependa kuchukua fursa hii kusema hata mimi katika uongozi wangu, Mwenyezi Mungu akipenda na akiajalia, basi mwanamke nitampatia shavu kubwa sana katika uongozi wangu. Maana ukielimisha mwanamke umeelimisha jamii, ukielimisha mwanamke umeelimisha mtoto, kijana, na umeelimisha mpaka watu wazima na wazee, maana hao ndio mama zetu walezi. Ningependa kuchukua fursa hii kuweza kuambia wale ambao walikuwa wamesikia tetesi kwamba chama cha ODM kipo katika uchaguzi, chama cha ODM kipo katika harakati za kubadilisha kamati tangu, kwenye orodha ya kamati tangu chini mpaka juu. Nataka kuambia kwamba zoezi lile la ule uchaguzi lipo na halipo. Halipo kwa sababu hatutakuwa tena katika debe wala milolongo katika vituo, lakini mpaka kufikia sasa uongozi umeweza kukaa chini na ukaamua consensus. Na hii consensus ambayo inaendelea, tumeanzia katika polling station, ward level, constituency level, na Mwenyezi Mungu akipenda mwezi mmoja baadaye tutakamilisha ile ya county level. Ambapo katika pale county level mimi nimekuwa mgombea wa uwakilishi wa vijana wa chama cha ODM Kwale County. Lakini katika hili swala la harmonization sijajua kuwa litatupeleka vipi, lakini insha Allah pia bado nafasi nitakuwa nayo. Vile vile ningependa kuambia ama kupeana fursa kwa watu wote, kwa sababu bado chama tunazidi kukiimarisha na bado tunahitaji watu. Ningependa kuambia yeyote ambaye yupo nyumbani, ukitaka kujiunga na ODM ni bure bilashi, hata si lazima uwe na simu ya mtandao, hata ukiwa na kimeo una dial star 483 star 036 hash. Narudia tena star 483 star 036 hash ili uweze kuwa memba, maana tunahitaji memba zaidi na zaidi.
Swali moja, je, ODM kulikuwa na tetesi kwamba wakati fulani ODM haipeani ticket kwa wanawake. Je, swala hilo bado lipo ama umeweza kulitatua?
Hilo swala hilo nitasema kwa sasa halipo, na nikisema kuwa halipo ni kwa sababu ingekuwa haipeani ticket kwa wanawake basi tusingekuwa na fursa ya kuchagua nominated, pia nazo tungezipeleka kwa wanaume watupu. Lakini hata wakati wa nyuma napo nakumbuka kulikuwa na mheshimiwa Najma Wakesho, na yule Najma Wakesho alikuwa bado ni jinsia ya kike na alikuwa bado yuko katika uongozi huu huu wa ODM. Kwa hiyo swala kama hilo siku zote tunakaa ange kuhakikisha kwamba tunaliboresha na kuliondoa, maana mwanamke ndio nguzo bora sana katika jamii yetu.